Nataka tuendelee kushinda uchaguzi. Sasa ni vizuri mkafahamu uko uchaguzi mwaka kesho wa serikali za mtaa, ili tuendelee kuwahudumia watu kwa kasi kubwa hii tunaendelea nayo, na ili tuweze kuwaletea maendeleo watu wetu wa Tanzania, lazima tuwe na wanasema uendelevu wa kushughulika na shida zao ili matokeo chanya yaweze kuonekana. Kwa tuna uchaguzi mwaka kesho, tuna uchaguzi mkuu mwaka kesho kutwa, si ndio? Lakini mipango ambayo sisi tumeweka kwa kuendelea kushughulika na shida za watu kwa utaratibu huu ambao hapa Arusha mmeonyesha mfano, tunataka tushinde 2019 kwa kishindo, kwa sababu tutafanya kazi nzuri sana kwa watu wa Tanzania, na wao watatuheshimu, watatupenda, watatuthamini kama tutashinda tena kwa kishindo kikubwa mwaka 2020. Ni vizuri nikasema bayana, msije mkasema hatukusema. Mpango wetu kwa sasa, kura za mgombea urais wa CCM ambaye siye kwenye chama, desturi yetu iko bayana na Mungu wetu ni mwaminifu. Mgombea wetu ni John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2020. Kwa kazi nzuri anayotuongoza na kazi nzuri ambayo ninyi viongozi na wanachama wa CCM na kazi nzuri ambayo tunaelekeza serikali kufanya, na tunafanya kazi mchana na usiku mpaka kieleweke kutatua shida za watu. Tukipiga hesabu zetu, kwa sababu siasa ni sayansi ndugu zangu, na sayansi maana yake 2 jumlisha 2 huwa inakuwa 4, sio 6. Kwa zinapigwa hesabu, tunafanya utafiti wa kisayansi. Kufika pale CCM siku hizi makao makuu, hatuna tofauti na taasisi ya utafiti au taasisi kubwa ya maendeleo inayopima matokeo baada ya kuwa tumefanya utafiti na tunapokea taarifa na kuzifanyia uchambuzi wa kina. Kisha kila uamuzi tunaoufanya lazima huo umetizamwa kwa kina. Tumeshatuma vijana wakaenda wakafanya utafiti, wakarudi wakasikiliza watu. Kabla hatujaenda pahala lazima tujue shida ni nini na kwa nini haijaondoka mpaka sasa, na nani anatuwekea kauzibe shida hiyo isiondoke ili endelee kuleta dhiki kwa watu. Hiyo mambo tumesambaa nchi nzima. Ukiona tunakuja sisi hivi ujue tuna amani tele moyoni na mambo yako vizuri. Kwa mtindo huu tunaimarisha mashina kule chini. Mashina mwanzo tulikuwa tunaita nyumba kumi, ninyi mnafahamu. Siku hizi hatuiti nyumba kumi, siku hizi ni wanachama, kichwa kichwa kichwa, na wachache kabisa kwa shina moja ni wanachama 30 mpaka 50, na wale wanaweza kwenda mpaka 300. Ukipiga hesabu ya mashina nchi nzima kutoka 2015 mpaka sasa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameongezeka milioni 2. Takwimu ya mwisho ya wanachama wa CCM ilikuwa milioni 8,400,000 mwaka 2015. Baada ya uhakiki wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina, sasa tunakimbilia milioni kati ya 12 mpaka 13, 14. Tafsiri yake ni nini? Wapiga kura hapa Tanzania 2020, sisi tunapiga mahesabu kila siku. Unajua Benki ya Dunia, sijui Benki Kuu, taasisi za utafiti, chuo kikuu, si wanafanya utafiti, wanasema umri wa kuishi miaka 10 kutoka sasa utaongezeka, si ndivyo? Na sisi tunafanya hizo takwimu siku hizi kama vile tuko chuo kikuu, kumbe tuko makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa CCM.